Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali. Draw ya robo fainali kuelekea michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga wakiiwakilisha Tanzania kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, wakitinga hatua ya robo fainali kwa kishindo, wakiongoza kundi wakiwa na alama 13. Imekuwa ni historia kwa kombe la shirikisho Yanga kuingia hatua ya robo fainali, lakini pia wakiwa na pointi 13. Ikumbukwe ya kwamba sijasema kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, Simba tayari alishawahi kuingia hatua ya robo fainali akiwa na alama 13 msimu wa mwaka 2020 2021, na nyuma yake Simba akiongoza kundi alikuwepo mnyama kutoka Misri Al Ahly. Lakini msimu huu Yanga pia wameingia kwenye robo fainali ya kombe la shirikisho wakiwa na alama 13 na US Monastirienne wakishika nafasi ya pili katika kundi ambalo Yanga ameibuka kinara. Draw ya robo fainali, msemaji wa timu ya Yanga Ali Kamwe, kama ilivyo kwa wekundu wa Msimbazi, Ahmed Ali amezungumzia kuelekea draw hii ya robo fainali, lakini Yanga pia wanaitamani timu ya Rivers United kutoka Nigeria. Hii ndiyo timu pekee ambayo msemaji wa timu ya Yanga anaamini kuwa watatoboa kwa Mkapa, lakini pia watatoboa Nigeria. Yanga ambaye amemaliza kama kinara kwenye kundi lake atapangwa na timu ambayo imeshika nafasi ya pili katika makundi mengine. Yanga ana nafasi ya kukutana na timu ya Rivers United, lakini pia USM Alger pamoja na timu ya Pyramid FC. Hizi ndo timu ambazo wana nafasi kukutana na Yanga kuelekea hatua hii ya robo fainali. Draw hiyo inafanyika muda si mrefu, lakini msemaji wa timu ya Yanga yeye anakuambia ya kwamba timu ambayo wanaitamani ni timu ya Rivers United. Amesema kwamba sasa hivi pesa imekuja, Mayele yupo, Diarra yupo na rais mwenye akili yupo. Akija yoyote atakufa. Pyramid FC alitunyanyasa sana Mwanza, deni letu bado lipo kama funga zamu swaumu. Nimepokelewa, naomba Mungu, zimepokelewa, naomba Mungu tupangwe na timu ya Rivers United, tutashinda Nigeria na kwa Mkapa. Huyu ni msemaji wa timu ya Yanga, yani afisa habari wa timu ya Yanga kuelekea draw hii ya robo fainali muda si mrefu. Yeye anasema kwamba anaomba Mungu wapangiwe timu ya Rivers United, watashinda kwa Mkapa, lakini pia watashinda Nigeria. Hata Pyramid FC hawaiogopi, na anasema ya kwamba waliinyanyasa sana Mwanza, deni lao bado lipo na hawaiogopi, endapo wakipangiwa nayo pia watacheza nayo vile vile na watashinda, lakini maombi yake ni Yanga wapewe timu ya Rivers United. Wewe kama shabiki wa timu ya Yanga, vipi hapo Rivers United? Yanga atatoboa nyumbani, atatoboa pia Nigeria? Tuachie maoni yako, lakini tusubirie kuone na kuaje, na kwa story nyingi kabisa make sure kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa ambazo zitakujia hivi punde kuhusiana na draw hii kuelekea hatua ya robo fainali michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika.